Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtizamaji wa channel yetu ya Injili nje ya Kuta za Kanisa, basi karibu tuweze kujifunza neno la Mungu, na leo nitakuwa na jaribu kukitambulisha au kukitaka kukileta katika meza kipindi chetu kipya ambacho kitakuwa na kichwa cha somo au mada kinachosema ndoto na maono au maono na ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni moja ya mambo ambayo yamkini yamekuwa na changamoto nyingi, imekuwa na ufuatiliaji mwingi na mkanganyiko mwingi kati ya watu walio Wakristo na watu ambao sio Wakristo pia. Na wale ambao sio Wakristo wamekuwa wepesi sana yamkini kukimbilia wataalamu wao wakuu wa giza, wafumu na vitu kama hivyo, wakuu wa anga, kujaribu kutafuta maono walioyaona na ndoto walizoziona ili wapate tafsiri waweze kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa sisi ambao ni Wakristo ni kwamba tunafanya nini kuweza kujua ndoto tulizo nazo, maono tulio nayo, maana yake au tafsiri ya yale ambayo tumeyaona katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo nitatoa ndoto moja ambayo nimeiota. Ni kwamba nilifika mahali kama Mungu alinipeleka kwenye bonde lilikuwa ni kubwa sana, na lile bonde lilipandwa kitu kama mpunga au mimea ya jamii ya namna hiyo. Lakini nikiwa mahali pale nikaona watu wengi walivyokuwa wakiteseka. Ni moto ulikuwa umewaka, ule moto unawaka sana na inaonekana kama ni kipindi cha kiangazi hivi, kwa hiyo unawaka sana. Watu wengi wanakufa. Lakini cha kushangaza kuna watu kama maaskari ambao walikuwa wakiwapiga na viboko na marungu wale watu ambao walikuwa katika hilo eneo. Sasa sielewi bado, na naendelea kumsihi Mungu anioneshe zaidi na zaidi kwamba yamkini ndoto hiyo au maono hayo yana maana gani. Na ndio maana nikasema labda tutaleta mada hii mezani, tutajifunza. Huu ni mwanzo tu na nafungua kipindi, lakini baadaye tutakuja kujadili kwa undani zaidi kwamba ndoto ni nini na maono ni kitu gani. Kwa hiyo katika purukushani zile kuna watu ambao walifanikiwa kutoka, lakini Mungu alikuwa akiniongoza kwa mtu mmoja, inaonekana ni binti ambaye alifanikiwa kukimbia mahali pale akatoka, lakini akapita sehemu fulani ambayo aliomba msaada na nini, lakini mtu akamdhulumu, lakini baadaye akatoka. Ikaonekana baadaye kama kuna watu ambao walijitolea kuwasaidia wale watu, na katika kuwasaidia walikuwa kama matabaka mawili. Kwa hiyo wao walikuwa pembeni ambao ndio mabosi waliowasaidia hawa, lakini wale waliosaidiwa walitengwa katika makundi mawili. Kulikuwa na kundi la juu na kundi la chini. Ile sehemu ilikuwa na nyumba, lakini kuna kama floor mbili hivi, juu na chini. Lakini baadaye katika wale wale ambao walisaidiwa, wale wa kundi la juu wakawainukia vibaya hawa wenzao wa kundi la chini. Lakini baadaye pia bado hawa walioamua kuwasaidia haya makundi mawili wakawa wakiwatumia vibaya, wakiwadhalilisha na kuwatumia vibaya na mambo kama hayo. Lakini baadaye Mungu akanipa nguvu ya kusema kitu fulani. Nilienda kwa wale mabwana nikanena kwa lugha ambayo sio lugha ya Kiswahili wala sio Kiingereza, kwa sababu yamkini ningeliweza kujua kwamba hapa naongea Kiswahili, hapa naongea Kiingereza na lugha kama hizo. Lakini niliongea kwa lugha ambayo sikuifahamu, lakini wao walinisikia na wakanielewa. Lakini baadaye nikawaambia, Mungu anawaambia acheni kuwatumikisha vibaya, acheni kuwatesa hawa watu na kuwadhalilisha na kuwatumia kwa ajili ya faida zenu. Na Mungu akaniambia kwamba waeleze kwamba unaweza ukawaambia vitu ambavyo wako navyo. Kwa hiyo nikawaambia kwamba ninaweza nikawaambia wewe ni kiasi gani ambacho uko nacho mfukoni. Kwa hiyo nikamtajia kiasi, exactly the amount of money aliyokuwa nayo mfukoni, kwa maana ya noti na chenchi alizonazo. Lakini baadaye Mungu akaniambia wapo ambao hawataamini, mgeukie yule. Nikamgeukia mwingine naye nikamwambia nina uwezo wa kukuambia hapo ulipo una kiasi gani na una nini. Nikamtajia vitu alivyokuwa navyo na mambo kama hayo. Alafu all over the sudden ndoto ile ikapotea. Sasa namna hii ni ngumu sana kwa sisi ambao ni Wakristo kuweza kuanza kuvipambanua hizi nyakati, kuweza kujua kwamba haya ni maono na hizi ni ndoto, na yamkini kwamba maono haya Mungu anataka nifanye nini na tafsiri ya maono haya ni nini, na katika ndoto hii Mungu anataka nifanye nini, na tafsiri katika ndoto hii ni nini.
Mungu akubariki sana. Endelea kupitia vipindi vyetu ambavyo viko hapo chini. Kuna watumishi wa Mungu wengi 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 wanafundisha, na ninaamini kabisa kwamba utaenda kujifunza kitu cha msingi katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili katika ufalme wa Mungu. Amen.